Kwa jina naitwa David Constantine, ni mwakilishi wa Chitan Real Estate. Sisi kama kampuni tumechangia barakoa 500 pamoja na pesa taslim shilingi 500,000. Baada ya kupata taarifa kuhusiana na huu ugonjwa wa COVID-19, tuliguswa kama kampuni, tukaamua kutoa kiasi ambacho sisi kwa uwezo wetu tulikuwa nao, na juhudi zinazoonyeshwa na Mheshimiwa Rais, pia mkuu wa mkoa wa Kigoma, tukaamua kushiriki kwa namna moja au nyingine. Tutakuwa nao bega kwa bega mpaka pale ambapo sisi wenyewe tutaona ugonjwa tumeweza kupiga vita na kumaliza.
Na kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutushirikisha haya, lakini pia tunashukuru juhudi zote za serikali katika kupiga vita huyu corona, virusi vya corona. Na tunashukuru pia kwa imani kubwa sana aliyo nayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuongoza katika mambo yote kiroho, lakini pia na katika tahadhari. Kiroho ametuongoza kwamba tumwamini Mungu kwamba atatusaidia, lakini pia na kusisitiza tahadhari. Na sisi kama kanisa la FPCT tumefanya hivyo kwa furaha na tena kwa hiari, sio kama kulazimishwa. Katika makanisa yetu, mahali ambapo kulikuwa hakuna nafasi ya kutosha, tumebadilisha mifumo ya ibada na kuweka ibada zaidi ya moja ili watu waweze kupata nafasi za kutosha. Lakini pia tumeendelea kukagua katika makanisa yetu kwamba kufanya usafi kama inavyoelekezwa na tahadhari zote za kukaa kwa space kwamba zinafanikiwa na kuvaa barakoa, na tunaona kwamba Mungu anatusaidia, hali inaendelea vizuri katika makanisa yetu.
Mimi ni mwakilishi kutoka chuo cha ufundi VETA Kigoma. Tumetoa mchango wetu katika juhudi za kupambana na tatizo hili, na pia tunaahidi pia tutaongeza. Kwa kipindi hiki chuo kimefungwa na wafanyakazi wameenda likizo, lakini tutajitahidi kuhamasisha tena tulete mchango mwingine wa kiasi hicho hicho.
Nitoe shukurani kubwa kwa wenzetu ambao wametuunga mkono katika vita hii au mapambano haya dhidi ya COVID-19. Ndugu zetu wa kanisa la FPCT Kigoma, ndugu zetu wa VETA pamoja na Bwana David wa Valentine Hotels ya Dar es Salaam. Tulitoa wito kilikuwa tarehe 2 kwamba pamoja na serikali kupambana na huyu adui, kama vita yoyote duniani inahusisha vile vile na raia wa kawaida, na tukaomba kila mtu kwa nafasi yake, awe raia mmoja mmoja, vikundi, viwanda, mashirika waweze kuchangia. Na nimeona hapa hawa ni wa vikundi vya kwanza kutuchangia. Mimi naita mchango, sio msaada, kwa sababu msaada unahusisha na faida. Ukisaidiwa kama una shati, maana yake uvae shati ufaidike, uwe uonekane vizuri. Huu ni mchango kwamba kila mtu anachangia. Kama wewe una biashara, unafanya kazi na wananchi ambao wako ni wazima na wana afya. Kwa hiyo kwa nukta hii nitoe tena wito kwa wenzetu popote mlipo, wana Kigoma na msio wana Kigoma, mtuchangie. Naamini michango yenu itatutoa kwa vyote, kama Rais anavyosema, hili nalo litapita, lakini litapitaje? Ndio sasa tushirikiane. Siku ile nilizungumza kwamba tunao watu wenye uwezo mkubwa wanaotoka au wenye asili ya mkoa wa Kigoma, wengi wako Dar es Salaam na maeneo mengine, Mwanza, Kahama, Morogoro, Dar es Salaam yenyewe. Ni wafanyabiashara, wengine ni wafanyakazi wakubwa wakubwa tu kwenye mashirika na serikali. Tushirikiane, tuungane mkono, sababu hii vita si ya mtu mmoja wala si ya serikali pekee. Naamini katika muda mfupi ujao Tunataraji tutapata michango mingi zaidi. Kama mnavyojua, hali ya uchumi kwa mkoa wetu sio nzuri sana na sio mbaya. Vitu kama barakoa, kuna watu kabisa wanaweza wakashindwa, hasa vijijini huko, lakini mkituunga mkono, tumeanza na hizi barakoa 500 na hii 500,000 ambayo nayo tutainunulia barakoa. Matarajio yetu ni kwamba tutazigawa hizi kwenye vijiji na vitongoji na mitaa ili angalau wananchi wawe na nafasi ya kujikinga. Lakini msisite kwenye vita hii, hata unyasi unaweza ukatusaidia. Wewe utakachoona kama ni barakoa hata 5, 2, 3, wewe tuletee tu, sisi tutapokea na tutaratibu kuhakikisha kwamba zinawafikia wananchi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena. Mwenyezi Mungu amewapa moyo mkuu huu wa kuungana na sisi. Basi muendelee kwenye mawilaya huko, kwenye vijiji, vitongoji. Isipokuwa mtakapotoa hiyo michango, hakikisheni sisi mamlaka ya mkoa tunakuwa na taarifa. Kwa sababu juzi nilipata tukio la utapeli. Yuko mtu mmoja alijifanya yeye ni afisa kutoka mkoa, akataka kumchangisha mwananchi mmoja huko Mabamba huko. Bahati nzuri yule bwana akashtuka, akatuletea taarifa. Sasa ili kuepuka utapeli huu, kila mnalolifanya ndugu zangu, iwe mikoani iwe wapi, mhakikishe kwamba kamati yetu ya mkoa inapata taarifa ili tuweze kuratibu, na vile vile kama ilivyo taratibu zetu tuweze kuwashukuru.